الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مسألة حكم الإفطار في السفر، هل هو واجب أم مستحب؟ Masala haya ni kuelezea hukumu ya kufungua safarini. Je, ni wajibu kufungua au ni sunna? ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى المجلد 25 صفحة 116 قال: ولم تتنازع الأمة في جواز الفطر للمسافر، بل تنازعوا في جواز الصيام للمسافر. Umma haukukhtalifiana katika kujuzu kufungua kwa msafiri. Msafiri anaruhusiwa kufungua bila ya khilafu, isipokuwa wamekhtalifiana katika kujuzu kufunga kwa msafiri. Fadhahaba ta'ifatun min as-salaf wal khalaf ila anna as-sa'ima fi as-safari kalmuftiri fi al-hadar, wa annahu idha sama lam yajzihi au lam yujzihi bal alayhi an yaqdiya. Kundi la maulama katika salaf na khalaf linasema kwamba mwenye kufunga safarini ni kama aliyefungua mjini, na kwamba akifunga safarini saumu hiyo haitamtosheleza bali ni lazima alipe. ويروى هذا عن عبد الرحمن بن عوف وأبي هريرة وغيرهما من السلف، وهو مذهب أهل الظاهر، هي مذهب يا ظاهرية. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس من البر الصوم في السفر. Si vizuri kufunga safarini, sio vizuri kufunga safarini. Lakini madhhabu al-a'immati al-arba'a annahu yajuzu lilmusafiri an yasuma wa an yuftira. Madhhab ya maimamu wanne ni kwamba yajuzu kwa msafiri kufunga na kufungua, yani akiona ni urahisi kwake kufunga afunge, akiona ni uzito kwake kufunga safarini yajuzu afungue halafu aje alipe. Kama fi sahihain an Anas qala kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ramadhana faminna as-saimu wa minna al-muftiru, tulikuwa tukisafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhan, kuna katika sisi mwenye kufunga na kuna katika sisi mwenye kufungua ambaye hajafunga. Fala yaibu as-saimu ala al-muftiri wala al-muftiru ala as-saim, mwenye kufunga hamtii aibu mwenye kufungua, wala mwenye kufungua hamtii aibu mwenye kufunga. Waqad qala Allahu ta'ala: waman kana maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, ambaye alikuwa ni mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani au yuko safarini, basi afungue halafu aje alipe siku nyingine. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Wa fil musnad anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna Allaha yuhibbu an yu'khadha bi rukhasihi kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu, Allah anapenda zichukuliwe ruhusa zake na zitekelezwe ruhusa zake kama anavyochukia kutekelezwa maasi yake au kufanywa maasi yake. Kwa jambo la kufunga na kufungua safarini ni khiari kwa yule msafiri. Msafiri anapewa khiari, akiona kwake sio uzito kufunga safarini afunge, akiona kwake ni uzito kufunga safarini anatakiwa afungue, lakini lazima aje alipe baada ya Ramadhani. وفي الصحيح أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم إني رجل أكثر الصوم, mimi ni mtu ambaye nakithirisha saumu, kufunga. Afa asumu fi safar, je nifunge safarini? Faqala, Mtume akamwambia in aftarta fahasan, ukifungua safarini ni vizuri, wa in sumta, na ukifunga Fala basa, sio vibaya, kuonesha kwamba hii ni khiari ya yule msafiri. وفي حديث آخر خياركم الذين في السفر يقصرون ويفطرون. Tunasema wabora wenu ni wale ambao safarini wanapunguza sala na wanafungua. Wabora wenu ni wale ambao wakiwa safarini yaksurun, wanapunguza sala, wayuftirun, na wanafungua, hawafungi. Qala Abu Ammar hadithu inna Allaha yuhibbu an yukhadha bi rukhasihi an Ibn Umar وصححه الألباني في صحيح الجامع حديث رقم 1885. وجاء عند البخاري برقم 1943 ومسلم برقم 1121 عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال للنبي صلى الله عليه وسلم أأصوم في السفر؟ الصحابي هو حمزة ابن عمرو الأسلمي alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nifunge safarini? Wakana kathira siyam, alikuwa akifunga sana huo. Faqala, Mtume akamwambia, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, ukitaka funga, ukitaka fungua safarini, ukitaka funga, ukitaka fungua. وقد فصل الإمام ابن باز رحمه الله كما في فتاوى نور على الدرب الشريط 247. يقول السائل: سافرت يوما في رمضان إلى منطقة تبعد عن المنطقة التي أسكن فيها 380 كيلو وأنا صائم. أسمى nilisafiri siku moja mwezi wa Ramadhani kwenye mji ambao ni mbali na mji ninaoishi kwa kilomita 380. Nilisafiri na mimi nimefunga. Wasafartu fi sabah, nilisafiri asubuhi. Wa indama wasaltu Jidda fi 12 dhuhran lam astati an ukmila al-yawm, nilipofika Jidda saa 6 mchana adhuhuri sikuweza kuikamilisha ile siku. Fadturirtu ila al-iftar, nikalazimika kufungua. Fahal alayya ithmun, je mimi nina madhambi? Alianza safari yake na saum, ilipofika saa 6 kafika mji mwingine Jidda, ikawa ni uzito kuendelea, asema nikafungua. Je, nina madhambi? Wa bimadha tansahunani, mnanipa nasaha gani? Jazakumullahu khairan. Sheikh bin Baz rahimahullah akajibu na kusema almusafiru as-sunnatu lahu alfitr, msafiri sunna kwake ni kufungua, wal afdalu lahu alfitru, na ni bora zaidi kwake kufungua. Fa idha safarta fal afdalu laka alfitru, unaposafiri ni bora kwako kufungua, hata walau mashtadda alaika shay'un, hata kama hakuna uzito wowote unaopata. Al afdalu alfitru, bora zaidi ni kufungua safarini, walau kunta mustariha, hata kama unasafiri hali ya kuwa una raha. Wa idha kanat Jidda fi tariqi safar laysat hiya almaqsuda fa innaka tuftiru fiha, ikiwa hiyo Jidda iko njiani katika njia ya safari hiyo, si kwamba umekusudia kwenda pale Jidda, fa innaka tuftiru fiha, wewe utafungua hapo Jidda, walau kana la shiddata alayka fi dhalik, hata kama hakuna uzito kwako ni ruhusa ufungue. Amma maa shidda, ama ikiwa pamoja na shidda uzito, fayataakadu alfitru, hapo inasisitizika kufungua, unatakiwa ufungue zaidi ikiwa ni uzito safari yako. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, laisa min albirri saumu fi safar, si vizuri kufunga safarini. Tumefahamu haya masala ولما نزل بأصحابه في بعض الأسفار وفيهم صوام ومفطرون سقط الصوام بسبب شدة الظمأ. Asema Mtume sallam aliposhuka na masahaba wake katika baadhi ya safari zake, na katika masahaba wake kulikuwa kuna wengine wamefunga na wengine hawajafunga. Walianguka wale waliofunga kwa sababu ya kiu kikali.
Waqama almuftirun, wakasimama wale waliofungua ambao hawajafunga. Fadharabu alakhbiya, wakaweka mahema. Wasaqau rikaba, wakawapa maji wasafiri. Faqala sallallahu alaihi wasallam, dhahaba almuftiruna alyawma bilajri, hao wenye kufungua wameondoka na thawabu nyingi kwa vile wamesimamia wale wenzao ambao walishindwa na saumu. Ama in kanat Judda hiya almaqsuda, ikiwa hapo Judda ndiyo palipokusudiwa, wa annaka musafirun ilaiha, na kwamba wewe umesafiri kwenda hapo Jidda, fa in kunta turidu liiqamata fiha akthara min 4 ayamin atmamta as-sawma, ikiwa wewe umekusudia kuishi pale Jidda zaidi ya siku 4, kukaa zaidi ya siku 4, hapo utakamilisha hiyo saum. Liannaka alana fi hali saumi ma'murun bisiyam la tuftiru, sababu wewe katika hali ya saum unaamrishwa kufunga, usifungue. Ama in kanat fi tariq, ama ikiwa bado ni njiani, au ma aradta liiqamata biha illa 4 ayyam fa aqalla falaka aliftaru, ikiwa hukusudia kukaa pale Jidda isipokuwa kwa muda siku 4 na chini ya siku 4, hapo yajuzu kufungua. Walau mashtadda bika dhama, hata kama kiu hakikukuzidi. Hakadha sunna, hii ndiyo sunna. Wasuila Sheikh Ibn Uthaymeen fi fatawa zakati was-sawm صفحة 524 ما حكم صيام المسافر إذا شق عليه. Sheikh Ibn Uthaymeen aliuliza nini hukumu ya kufunga msafiri ikiwa ni uzito saumu? Faajaba fadilatuhu biqawlihi idha shaqqa alayhi as-sawm mashaqqatan muhtamala fahuwa makruh, ikiwa ni uzito kwake kufunga uzito ule ambao unawezekana, hapo ni makruhu kufunga. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa rajulan qad dhullila alayhi, Mtume alimuona mtu mmoja amefunikwa, wannasu haulahu zihamun, na watu karibu yake wasongamana kwa ajili ya kumstiri mtu yule. Faqala ma hadha, Mtume akauliza nini hii? Qalu saimun, wakasema yule aliyefunikwa pale aliyezungukwa na watu ni saim, ana saumu. Ndipo Mtume akasema laisa minal birri asiyamu fi safar, sio vizuri kufunga safarini, kwa sababu mtu anafunga alafu anashindwa kuendelea, inabidi watu wamzunguke na kumfunika funika. Wa amma idha shaqqa alayhi mashaqqatan shadida fa innal wajiba alayhi alfitru, ikiwa ni uzito kwake, uzito mkubwa kufunga safarini, sasa hapo ni lazima kwake kufungua. Lianna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam lamma shaka ilayhi an-nasu annahum qad shaqqa alayhi as-siyamu aftara, Mtume sallam watu walipomshtakia kwamba ni uzito kwao kufunga safarini, Mtume akaanza kufungua yeye. Thumma qila lahu, kisha akaambiwa inna ba'dha an-nasi qad sam, baadhi ya watu wamefunga. Faqala ulaika al-usah ulaika al-usah, hao wameasi, hao wameasi. Sababu Mtume alipoona watu wanashtakia saumu ni nzito, wako safarini, Mtume akaanza kufungua yeye, kuwaonesha masahaba kwamba na wao wafungue kutokana na uzito na jua kali na joto. Wa amma man la yashuqu alayhi saumu fal afdalu an yasuma, ama yule ambaye si uzito kwake saum safarini, afdal bora zaidi ni kufunga, iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haithu kana kama qala Abu Darda radiyallahu anhu, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ramadhana fi yawmin shadidil har, tulikuwa na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhan, katika siku iliyokuwa na joto kali. Wama minna saimun illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha, hakuna katika sisi aliyefunga isipokuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawaha. Haya ndiyo masala ya kufunga na kufungua safarini. Mas'alatu siyami ashabi shahinat au ashabi naqli albarri au alujra, Masala ya wenye magari ya mizigo au wenye magari ya kunukuu watu au magari ya abiria ya ujra, ambao hum fi safari daiman, wao wako safarini daiman, Nairobi wapi, driver ndio hao wanaokusudiwa kwa fakra hii. Qala rahimahullah fi almarji as-sabiq safha 530 inda an su'ila fadilatu ash-shaykh rahimahullah kaifa yasumu man safaruhu mustamirun, vipi atafunga mtu ambaye safari yake ni yenye kuendelea, mithla ashabi shahinat, mfano wa wenye magari haya ya mizigo. Faajaba fadilatuhu biqawlihi inna Allaha ta'ala qad bayyana hukma hadhihi almas'ala, Allah mtukufu ameweka wazi mas'ala haya, hukumu ya mas'ala haya, fi qawlihi faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ambaye ni mgonjwa katika nyinyi au yuko safarini, basi afungue halafu aje alipe siku nyingine. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Qala Sheikh fasaiqu shahina ma dama musafiran falahu an yatarakhasa bijami'i rukhasi safar min alqasri waljami'. Yule mwenye gari la mizigo muda wa kwamba ni msafiri ana ruhusa ya ruhusa zote za safarini, kupunguza sala, kukusanya sala mbili, kufungua katika Ramadhani, walmasu ala alkhuffaini thalathata ayyam, kupaka maji juu ya hofu mbili kwa muda wa siku tatu, wa ghairiha mimma huwa ma'rufun fi ahkami safar, na hukumu nyingine zinazojulikana katika hukumu za safari. Kwa kama mtu ni kazi yake kusafiri mwezi mzima Ramadhani, yeye ni dereva kama madereva wa mabasi, madereva wa malori, yani mwezi mzima yuko safarini, yajuzu, ni ruhusa yeye kufungua, lakini aje alipe. Kama alifungua mwezi mzima, aje alipe mwezi mzima. Kwa hiyo hawa pia wanaruhusiwa kufungua. Wa ala hadha fanaqul yajuzu lahu an yuftira fi hadhihi alhal. Kwa hiyo tunasema kwamba yajuzu huyu kufungua katika hali hii, walau kana daiman yusafiru fi hadhihi sayara, hata kama daiman anasafiri kwa gari hii, liannahu ma dama lahu makanun yawi ilayhi wa ahlun yawi ilayhim fahuwa idha faraqa hadha almakana wa ulaika alahla fahuwa musafir. Muda wa kwamba ana mahali anaposhukia na watu ambao anashukia kwao, ana mahali ni kwao kwake, akifariki mahali hapo na mji wake huo na watu wake hao akiwafariki, huyu ni msafiri. Wa ala hadha fayajuzu lahu an yaf'ala ma yaf'aluhu almusafirun. Kwa hiyo yajuzu kwake kufanya wanaoyafanya wasafiri, kupunguza sala, kufungua mchana wa Ramadhani. Fa inna Allah ta'ala qad atlaqa fil aya, Allah mtukufu ameachilia aya hii na kusema faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, ambaye ni mgonjwa katika nyinyi au yuko safarini, basi afungue halafu aje alipe siku nyingine. Hii aya ni mutlaqa. Fama atlaqahu Allah ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fa innahu yajibu al-amalu bimutlaqihi. Jambo au hukumu aliyoiachilia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni lazima kutekeleza hiyo itlaqi yake. Anasema fa idha qala, mtu akiuliza, kaifa asna'u wa ana daiman fi hadhihi almihna, nitafanya vipi na mimi daiman niko katika kazi hii ya kusafiri. Usafiru daiman saifan wa shitaa, nasafiri daiman wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, mimi nasafiri tu. Fanaqulu lahu, tunamwambia idha kunta fi ahlika fi ramadhana yajibu alaika an tasum, ukiwa kwa ahli yako jamaa zako katika Ramadhan ni lazima ufunge. Wa in kunta fi ghairi ahlik fa anta musafir, ukiwa katika isiyokuwa ahli zako basi wewe uko safarini, ni msafiri. Wala yajibu alaika an tasuma, si lazima ufunge ukiwa safarini.
Thumma innahu min almumkin an naqula bi anna laka faidatan adhima, asema kisha inawezekana sisi kukwambia kwamba wewe una faida kubwa, wa hiya annaka badalan min an tasuma fi hadha alharr alshadid tasumu fi ayami ash-shita alqasirati almudda albaridati aljawi, badala ya wewe kufunga katika joto kali, wewe utafunga katika siku za baridi ambazo muda wake ni mfupi na anga lake liko baridi. Wadhalika ashalu laka min as-siyami fi safar fi mithli hadhihi al-ayami at-tawila shadidati al-harri, hilo ni jepesi kwako kuliko kufunga safarini katika mfano wa siku hizo ndefu ambazo joto ni kali. Wallahu a'lam. Wa qala rahimahullah, fa idha qala qailun haula'i al-mallahun au as-saiqun lisayarati al-ujra daiman fi safar, mtu akiuliza hawa marubani au madereva wa gari za kukodishwa hizi daiman wako safarini. Faidha qulna antum musafirun lakumul fitru famata yasumun, tukiwaambia kwamba nyinyi ni wasafiri yajuzu kwenu kufungua, watafunga lini hawa? Na daiman wako safarini hawa marubani, madereva. Naqulu yumkinu an yasumu fi safarihim fi ayami shita, tunasema inawezekana wao kufunga katika safari zao katika zile siku za shita, siku za baridi. Liannaha ayamun qasiratun wa barida, kwa sababu ni siku fupi na siku zenye baridi. Fasaumu fiha la yashuku, saumu sio nzito katika siku hizo kwa wale ambao labda hawana livu, ni moja kwa moja wanafanya kazi. Kadhalika law qadimu ila baladihim fi ramadhana fa innahu yalzamuhum as-sawmu ma damu fi baladihim, vile vile wakifika katika mji wao katika mwezi Ramadhani ni lazima wafunge muda wa kwamba wako katika miji yao, wanasafiri lakini wakirudi katika mji wao lazima wafunge hao. Yaqulu Sheikhuna Uthman, wa idha kana fi safari daiman, mtu akiwa safarini daiman, wa khashiya an yati ramadhanu al-akhar wa lam yaqdi, akaogopea kufika kuja Ramadhani nyingine na hajalipa ile Ramadhani iliyopita, wajaba alayhi an yabqa min ajli siyami alqada, huyu sasa lazima abakie pale asisafiri kwa ajili ya kufunga zile qadha ile ya Ramadhani iliyopita. Idha lam yastati' alqadaa fi safar, asipoweza kulipa safarini. Kama hawezi kulipa safarini, sasa hapo achukue livu ili alipe mwezi wa Ramadhani. Lakini ni lazima, wanaruhusiwa kufungua hawa, lakini lazima walipe, lazima walipe kila ilivyo. Hii ndiyo hukumu ya hawa madereva wa mabasi, madereva wa malori na wengineo ambao daiman wako safarini. Alhaidh wan nufasa mimman yajibu alayhi alfitru, katika watu ambao ni lazima wafungue wasifunge. Wayajibu alayhim alqada'u, na ni lazima walipe saum. Wa hadha bin nassi wal ijma', hii ni kwa nasi na itifaki ya maulama kwamba mwenye hedhi na mwenye nifasi ni lazima wafungue na ni lazima walipe baadaye. Amma an-nassu faqad jaa fi al-Bukhari برقم 1951 عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم؟ Huyu mwenye hedhi, mwanamke akipata hedhi hasali na hafungi, fadhalika nuksanu diniha, huo ni upungufu wa dini yake. Mtume alipokuwa anaelezea kwamba mwanamke ni mpungufu wa dini na akili. Mpungufu wa dini ni vipi? Ndio hapa Mtume akasema si kwamba akipata hedhi hasali na hafungi, huo ni upungufu wa dini yake mwanamke. Wajaa fi al-Bukhari aidan biraqmi 321 an Muadhata anna imra'atan qalat li Aisha, mwanamke mmoja alimwambia mama Aisha, atajzi bihdana salataha idha tahurat, je, inamtosheleza mmoja wetu sala yake akiwa tahara? Faqalat aharuriyatun anti, je wewe ni katika makhawarij? Kunna nahidhu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fala ya'muruna bihi au qalat fala naf'aluhu, tulikuwa tunaingia hedhini Wakati wa Mtume sallam, na hatuamrishi kuswali. Yani hii ina maana mwanamke akiwa katika hedhi ni kwamba hasali na hafungi, lakini akisha taharika ni lazima asali na afunge. Wa amma al-ijma'u qala Ibn Qudamah radiyallahu anhu fi al-Mughni al-mujallad ath-thalith safha 80 ajma'a ahlu al-ilmi ala anna al-haidha wan-nufasaa la yahillu lahum as-sawm. Wamewafikiana ahlul ilmi kwamba mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi si halali kwao kufunga. Si halali ina maana ni haramu kwao kufunga. Wa annahuma yuftirani fi Ramadhan wa yaqdiyani, na kwamba wao watafungua katika mwezi wa Ramadhani na watalipa. Wa annahuma idha samata lam yujzihuma as-sawmu, na kwamba wao wakifunga saumu haiwatoshelezi, sababu wanakuwa ni wazima na afya zao, lakini tu wako katika siku zao, wanaweza kufunga, lakini wakifunga saumu zao haziwatoshelezi, inabakia ni vile vile lazima waje walipe, na ni haramu kwao kufunga. Alhamilu, mwanamke mwenye mimba, idha khafat ala nafsiha faqat, akiogopea nafsi yake peke yake, au khafat ala nafsiha wa janiniha, au aliogopea nafsi yake na yule mtoto aliyetumboni, walmurdhi, na mwenye kunyonyesha, idha khafat ala nafsiha faqat au khafat ala nafsiha wa radhiha, aliogopea nafsi yake au aliogopea nafsi yake pamoja na yule mtoto mwenye anayemnyonyesha. Yaqulu Ibn Qudama fi al-Mughni qal walhamilu idha khafat ala janiniha walmurdhi'u ala waladiha aftarata wa qadata, mwanamke mwenye mimba akimwogopea yule mtoto aliye tumboni na mwanamke mwenye kunyonyesha akimwogopea yule mtoto anayemnyonyesha, hapo watafungua katika Ramadhani, halafu watakuja kulipa. Wa at'amata an kulli yawmin miskina, watamlisha maskini kwa kila siku walioiacha. Wa jumlatu dhalika anna alhamila walmurdhi'a idha khafata ala anfusihima falahuma alfitru wa alayhima alqada'u fahasbu. Jumla ya hayo ni kwamba mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakiziogopea nafsi zao tu, hapo yajuzu kwao kufungua na waje walipe peke yake bila kutoa fidia ya kumpa maskini chakula. Na la na'lamu fihi baina ahli ilmi ikhtilafan, hatujui khilafu baina ahli ilmi katika hilo, liannahuma bimanzilati almaridhi alkhaifi ala nafsihi, sababu wao katika daraja ya mgonjwa yule mwenye kuiogopea nafsi yake. ويقول النووي في المجموع قد ذكرنا أن مذهبنا أنهما إن خافتا على أنفسهما لا غير أو على أنفسهما وولدهما أفطرتا وقضتا ولا فدية عليهما بلا خلاف. Tumetaja kwamba madhehebu yetu ni kwamba wakiogopea nafsi zao peke yake au wakiziogopea nafsi zao na watoto wao, watafungua na watalipa, na hakuna fidia, hakuna hilo jambo la fidia. يقول الإمام الشوكاني في السيل الجرار صفحة 287 قال ونقل بعض أهل العلم الإجماع على عدم جواز صوم الحامل والمرضع إذا خافتا على الجنين أو المرضع. Asema wamenukuu baadhi ya ahlul ilmi itifaqi ya maulama kutofaa kufunga huyu mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakiogopea yule mtoto aliye tumboni, huyu mwenye mimba au yule mtoto aliyemnyonyesha, haifai kufunga. Qala Tirmidhi al-amalu ala hadha inda ahli al-ilmi, amali iko katika hili kwa ahli al-ilmi. Wallahu a'lam.